Mwili wa Brigedia Jenerali Emmanuel Maganga aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma umezikwa rasmi wilayani Mvomero mkoani Morogoro na kuhudhuriwa na mamia ya wananchi wakiwemo viongozi wa kitaifa. Haya ni mazishi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma na Brigedia Jenerali wa Jeshi la Wananchi akiagwa na mamia ya watu mbalimbali mkoani hapa, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo akatoa salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu huku akidai jeshi limepoteza kiongozi mahiri kipindi cha utumishi wake.
Hivyo tunaungana na familia ya marehemu katika kuomboleza msiba huu mzito ambao sio tu pigo kwa familia yake bali kwetu sisi pia wote. Wengine inawezekana mmefahamu karibuni tu ucheshi wake. Alikuwa na jokes zake, na zile jokes ukizichukulia serious unaweza ukafikiria kweli hapa mimi nadhani kesho nitaanguka nitakufa, lakini anakuambia nilikuwa nakutania tu, wala usichukulie serious. Lazima tupamishane kidogo kitu kama hicho. Na hasa tulipokuwa Mzumbe alikuwa hivyo hivyo, alikuwa anacheza sana handball, mimi nilikuwa nacheza basketball. Lakini kila akimaliza kucheza handball alikuwa anapenda kuja kujoin na sisi wana basket. Tunamwelekeza kwa sababu kuna urukaji kwenye handball, kuna urukaji kwenye basket. Naambia unaruka hivi sio kama unavyoruka kwenye handball. Kwa hiyo alikuwa mahiri kidogo katika michezo. Wape faraja na ustahimilivu mkubwa wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki wote wa karibu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kama walivyotangulia kusema viongozi wengine, namna nzuri ya kumuenzi ni kufuata yale matendo mema aliyokuwa anayaonyesha katika uhai wake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ndugu zangu, leo ni siku ya majonzi makubwa, na siku kama hii ya leo haina ufundi. Mimi nikiwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, toka Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Edward Maganga alivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2016, nimepata fursa kufanya naye kazi katika miaka yote mitano. Nikiwa Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuwa karibu na wakuu wa mikoa, ni miongoni mwa wakuu wa mikoa walikuwa mahiri sana, na kubwa zaidi alikuwa mkuu wa mkoa ambaye amepewa eneo lenye changamoto nyingi. Mkoa wa Kigoma, mimi pale ofisini naitaga kuna mikoa ya kiumeni. Kwa hiyo alipewa mkoa wenye changamoto nyingi sana. Na ndio maana ukiangalia mkoa ule toka mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya wote, isipokuwa mkuu wa wilaya mmoja tu wa Uvinza, wote ni wanajeshi. Ndio maana nimesema ni mkoa wa kiumeni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.